Huu mstari? Anasema miaka tuliyopewa ni ngapi? Lakini ikiwa tuna nguvu miaka 80. Ile neno ikiwa ni sentensi ya tegemezi. Halo, nguvu anazozitumia pale sio nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za kimwili. Kwa anajaribu kukuambia kwamba kuna watu tunakufa kabla ya muda wetu kwa sababu ya afya. Kuna watu wanatoweka duniani si kwa sababu Mungu ametaka kuondoa. Mungu anaondoa kwa sababu afya zao haziko sawa, na Mungu anaumia kwa sababu anatamani kutimiza kitu fulani duniani, lakini kwa sababu ya uzembe wa kutojali afya yako unashangaa unaondoka duniani kabla ya muda wako. Daudi anafunua kitu kikubwa kwamba kama tuna nguvu tunaweza kuishi miaka mingi, maanake ile miaka ambayo ni 70 miaka tunaweza kuzidisha, lakini ikiwa tuna afya, ikiwa tuna nguvu, maanake kila mtu ana afya yake nzuri sana anaweza kuishi miaka mingi. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposemea sentensi Daudi anakuambia kwamba ni lazima kwenye maisha yako uchunge afya yako. Kama mbele unaona kuna kitu Mungu amekuwekea, kuna kusudi amekuwekea, kuna watu wanakutegemea, kuna jamii inakutegemea, kuna watu 10,000 nyuma yako wanakutegemea, lazima uchunge afya yako ili uweze kutimiza purpose Mungu aliyokuwekea. La sivyo hautaweza kufika. Na sio kwamba utashinda kufika kwa sababu unataka kutoweka duniani. Hamna, Mungu ana polisi moja. Mtu yeyote Mungu aliyemuita akiona afya yake haiko sawa, ataka aibishe jina lake, anakuondoa. Naongea sentensi moja. Mtu kama Mungu amekuita vizuri na amekupaka mafuta kwenye eneo fulani, sio amekuita kwenye eneo fulani, lakini akiona afya yako inaanza kupata shida, hataki akuaibishe, uanze kuugua na kupotezea watu muda, anakuondoa, anainua mwingine. Lakini kama afya yako ikiwa sawa, Mungu ataendelea kukutumia. Kwa hiyo swala la kuwa na afya njema sio la Mungu, ni la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua maisha yako yanaweza kuwa mafupi kwa sababu ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono pamoja. Nilikuwa naweka introduction kidogo. Hello. Okay. Naomba tujifunze vitu vifuatavyo. Kadri tuna nguvu tunaendelea kuishi. Na leo nataka kusema kadri tuna nguvu tunaendelea kufanya nini? Kuishi. Nilikuwa nafanya search moja ya mambo ya mortality rate. Utagundua wazungu wanaishi kuliko hao watu wengine. Sio kwamba Mungu anawapendelea, wanachunga afya zao. Kwa hiyo sisi tunaweza kufikiri ni kitu cha kawaida kwamba watu wanaondoka wanakufa, alafu tunaweza kusema kwamba wamekufa Mungu kaondoa, lakini Mungu ameangalia hawajali afya zao. Nataka nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea vyakula, alimwekea vyakula, vyakula vya asili. Kwa hiyo habari ya kula ilikuwepo kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya vyakula ilikuwepo kabla ya dhambi. Na unaona Mungu anachokifanya, alimwekea aina ya vyakula ambayo mwanadamu alipaswa kutumia. Okay, naomba nisiendelee, nituguse mfano kidogo. Andika kifuatacho: mambo ya kutathmini, kuzingatia na kurekebisha katika afya. Mambo ya kutathmini, kuzingatia na kurekebisha katika afya. Hili somo ya very serious, na niko serious kabisa kwamba nakupa somo, yaani sio kwamba natania. Mambo ya kutathmini, kuzingatia na kurekebisha katika afya. Tathmini ya kwanza unapaswa kuwa nayo kuanzia leo. Tathmini juu ya hali yako ya nafsi juu ya chakula. Tathmini juu ya hali yako ya nafsi juu ya chakula. Halo? Tathmini juu ya hali yako ya nafsi juu ya chakula. Naweza kuwa ni sentensi ambayo inafungwa, lakini Nitakuelewesha baadaye. Tumeshamaliza kuandika. Tathmini, zingatia na rekebisha mambo yafuatayo katika afya yako. Tathmini ya kwanza, tathmini juu ya hali yako ya nafsi juu ya chakula. Naomba niulize swali. Na wewe andika hiyo swali. Andika swali hapo chini yake. Swali. Je, una hamu ya chakula au unachukia chakula? Je, una hamu ya chakula au unachukia chakula? Zaburi 107:18. Twende haraka kidogo. Zaburi 107:18. Tathmini mambo yafuatayo. Tathmini juu ya hali yako ya nafsi juu ya chakula. Zaburi 107:18 nasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Narudia, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Alafu chini yake anasema wameyakaribia malango ya mauti. Ndani yao palipokuingia hamu ya kukosa kula chakula, Biblia inasema kwamba ndipo anza kukaribia malango ya mauti. Anajaribu kusema kwamba huyu mtu, ukisoma hii Biblia, alipitia vita ngumu kwenye maisha, alipigwa vita, au aliachwa na mume, au alifiwa, alipitia maisha uchungu na ambaye alisababisha moyo wake upate shida, alafu ikaja hali ndani yake ya kuanza kuchukia chakula. Unajua kinachokula sio mwili, kinachokula ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokula chakula sio mwili, sio mdomo, ni nafsi. Hamu ipo kwenye nafsi. Kwa ukiona mtu amekosa hamu ya kula chakula, shida ipo kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuona mtu ambaye labda amefiwa alafu hawezi kula? Anaweza maliza siku mbili hajala chakula. Au mtu amepitia dhiki kwenye maisha, ana msongo ya mawazo ndani yake. Kwa ukimwekea chakula mbele, anakula kidogo anaacha. Alafu anatembea wiki moja, wiki mbili, hali iko hivyo hivyo. Au mwingine kwenye chakula tu hana hamu hata kidogo. Alafu kwa hali ya kawaida unafikiri jambo la kawaida, lakini mimi nasema hivi, unakaribia malango ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kila siku, tathmini kila siku, hali yako ya chakula ikoje, hali ya nafsi yako kwa chakula ikoje. Unajua, ukiona mtu amepitia hamu ya kuwa na hamu ya kula chakula, sawa, sio mbaya, mpe chakula. Lakini ukiona umepitia hali ambayo chakula huna hamu, chunga. Ndio maana mwingine akiona hana hamu ya kula chakula, anaanza kubagua kula vyakula vya aina fulani. Wadada wanapenda kula chips sana, kwamba aguse aguse. Kwa unashangaa nafsi yako inaanza kutengenezeka ndani kubagua vyakula. Vyakula ambavyo vinakupa nutrient unaanza kuvibagua. Unaanza kula vyakula fulani fulani, alafu hatima yako unaanza kupoteza immunity kwenye mwili wako. Kumbuka Mungu alipokuumba kwenye bustani ya Edeni, ndani yako alikupa immunity ya kupambana na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwekea vyakula ambavyo vile vyakula lazima vianze kuongeza immunity ndani yako. Sasa unashangaa unaanza kukosa hamu ya kula chakula. Hapo kuna shida unapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa hamu ya kula sio kujitamba kwamba mimi silaki sana. Yaani sio kujitamba kabisa, ni shida kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nafikiri nakutania, mtu ambaye ni muombaji kwa muda mrefu huwa anapata hamu ya kula. Mtu ambaye ni muombaji muda mrefu anakuwa anapata hamu ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ngoja nigusie hiki. Kuna watu ambao mnafunga kiholela. Unafunga mpaka nafsi yako inajifunga kwamba wewe ni kufunga wakati uko. Nafsi yako inaweza kujituni kutokula. Baada ya muda unaanza kuugua magonjwa mengi sana kwenye mwili. Moja wapo ni constipation, unaanza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Hiyo point ya pili, kimbie. Point ya pili.
Tathmini vyakula unavyokula. Andika la. Kuna watu wanaangalia wanafikiri natania. I'm very serious. Tathmini vyakula unavyokula na vipime na vyakula vilivyoshauriwa na Biblia. Tathmini vyakula unavyokula na vipime na vyakula vilivyoshauriwa na Biblia. Halo? Tathmini vyakula unavyokula na vipime na vyakula vilivyoshauriwa na Biblia. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Shangilie Mungu. Okay. Vyakula tangu asubuhi mpaka jioni, vyakula unavyotumia vimeshauriwa na Biblia. Niwaambie vyakula vimeshauriwa na Biblia. Chakula cha kwanza, matunda, kimeshauriwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Hizo habari tunazifahamu, wala sitaki kusoma, lakini soma hapa. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu na akampuliza pumzi kuanzia mstari wa 7. Hapo Biblia anakuambia akachipusha kila mtu wa kila aina na akatengeneza matunda na akamwambia haya matunda unakula. Kwa hiyo Mungu akampa nafasi ya kula aina ya matunda fulani. Alimkataza mti mmoja. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mwanadamu anaingia kwenye bustani ya Eden. Chakula cha kwanza alichokutana nacho kwenye bustani kilikuwa ni matunda. Kwa hiyo Mungu akumwekea matunda kwa ajili ya kujifurahisha. Alikuwa na maana yake kwa ajili ya afya yake. Na kumbuka kile chakula alikiweka kabla ya dhambi. Usije ukasema tunaanza kula matunda kwa sababu hamna, kabla ya dhambi pia ni matunda yapo. Na Biblia inasema kwamba Mungu alipotengeneza matunda akasema yatamaniwa kwa kula. Kwa hiyo matunda ni mojawapo ya component ya chakula ambacho Mungu anatamani utumie na isipite siku. Hebu muulize jirani yako kwamba unakula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Unakulaga matunda au ndio ume alafu akuendee matunda, ushauri daktari akuendee matunda, lakini hauli matunda. Na mnafikiria vitu.